Tunakusanyika kila itwapo leo. Kwa nini tunakusanyika? Tunakuja kufundishwa, tunakuja kuelekezwa. Unachokijua jana leo kinaongezeka, leo kinazidishwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
IFANYE IBADA KAMA SEHEMU YA DARASA.
Yes.
Kuja kwenye ibada kama mwanafunzi anayehitaji kuelimishwa, ili Roho Mtakatifu akusaidie na ukupeleka kwenye kiwango kingine.
Yes.
Usije umefunga milango kama unakuja kuwa msikilizaji tu.
Yes.
Njoo kama mwanafunzi mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Njoo kwa moyo wa unyenyekevu wa kuwa mwanafunzi mbele za Mungu.
Amen.
Mwanafunzi yuko makini kusikiliza mwalimu wake ili apate kujua, na pale ambapo hajajua yuko tayari kufuatilia, muulize mwalimu wake ili asikosee katika alichofundishwa.
Yes. Yes.
Watu wengi wanakuja kwenye ibada kama wasikilizaji, kama waalikwa tu. Ndio maana unaweza kuwa kwenye ibada na ukaondoka kama ulivyokuja. Tuje kwenye ibada kama wasikilizaji tu. Biblia inasema msiwe wasikilizaji tu, bali muwe watu wa kutendea kazi neno.
Amen.
Mwanafunzi ndiye ana nafasi ya kutendea kazi alichosikia au alichofundishwa.
Yes.
Lakini msikilizaji ana wajibu wa kutendea kazi alichosikiliza. Pana wakati mwingine akimuhusu au sio chake.
Yes.
Mwanafunzi anajua kila kinachofundishwa kimelenga maisha yake, kimelenga kuleta badiliko kwake, kimelenga kumpigisha hatua, kimelenga kumwelimisha.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Huyo ni mwanafunzi.
Amen. Yes.
Haleluya. Huwezi ukaingia darasani alafu ukasema hiki wanachofundisha ni cha fulani, hiki ambacho wanafundisha ni cha fulani. Kila mwanafunzi aliye darasani anajua kinachotolewa kuna kipande chake kinamhusu. Na kwa sababu mimi ni mwanafunzi, niko tayari kujifunza, niko tayari kutendea kazi neno.
Ndio. Ndio.
Mungu akupe neema katika jina la Yesu.